Tukio lililosababisha kifo cha rapa wa Afrika Kusini Kiernan Forbes maarufu kama AKA halijaondoka na maisha yake peke yake, bali pia aliyeuawa pamoja naye ni rafiki yake na aliyekuwa meneja wake ambaye anaitwa Tebello Motsoane. Sasa walikuwa pamoja na wale wauaji walipowashoot wakawa wamemuua AKA pamoja na Tebello, lakini pia kumjeruhi bodyguard wake. Huyu ndio Tebello Motsoane ambaye alikuwa amefanikiwa sana katika mambo yake, mtu ambaye alikuwa anajihusisha na biashara mbalimbali, masuala ya kuandaa matukio ama events, lakini pia alikuwa mpishi, professional chef kabisa. Picha zake nyingi kwenye akaunti yake Instagram ukiziangalia utaona alikuwa anapenda sana kupika chakula kama mpishi professional kabisa. Tebello ambaye alikuwa anafahamika vile vile kama Tibs alikuwa ni mwanzilishi mwenza wa kampuni ya mavazi ambayo inaitwa Head Honcho, vile vile akiwa ni mwanzilishi wa Show Love Consulting. So amekuwa akifanya shughuli hizo, na usiku wa Ijumaa hii sasa walikuwa pamoja na AKA pale ambapo mauaji yalipotokea, na yeye pamoja na AKA wakawa wameuawa. So ni msiba mkubwa sana kwa Afrika Kusini kuona kwamba AKA, moja kati ya rapa bora kabisa kwa kutokea Afrika Kusini, lakini pia Afrika kwa ujumla, ameuawa pamoja na rafiki yake, meneja wake wa zamani Tebello Motsoane.